Mtazamaji, huyu ni Madam RD. Karibu sana Madam RD.
Asante.
Najua wewe ni mzazi, una watoto na una dada wa kazi. Nini kifanyike kwa baadhi ya wazazi wanaochukua wadada wa kazi, lakini wanapofika mjini mambo yanakuwa sio? Mtu analia, oh, nimeibiwa mume na dada wa kazi, watoto wangu wameharibiwa. Maana kuna nyumba watoto wako salama, lakini akiingia dada, watoto nyumba nzima vikojozi. Karibu sana madam.
Asante, asante. Jambo moja tu ambalo naweza nikakushauri wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji kwa kinachohusiana na mdada wa kazi. Unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja. Unapompata mdada wa kazi, mchukue mpeleke kanisani, ukamweke wakfu kanisani. Ukamwambia mchungaji, ni huyu ni dada wa kazi, nahitaji anisaidie majukumu haya na haya. Sasa nitamkabidhi watoto wangu. Ninaomba umuombee awekwe wakfu kwa ajili ya kulinda watoto wangu. Hivyo ukiwa umefanya hivyo itakuwa ni jambo zuri kabisa. Kwa sababu unapomchukua mtu ukaishi naye, yeye amekotoka, ametoka huko, kuna asili za kwao, ana matatizo ya kwao, pengine huko alikotoka alikabidhiwa kwa mizimu. Maana nilishawahi kuishi na binti, alikuja akafanya vituko sana, ilifikia muda aliminya cha mtoto wangu. Lakini
Alifanyaje kwa mtoto?
yani ilikuwa kwamba alimkandamiza.
Alimbana.
Kwa hiyo
We, kumkandamizaje kwanza hapa?
ilikuwa kwamba ni hali ambayo kama ninayozungumzia ni jambo la msingi sana, umchukue mfanyakazi umpeleke kanisani. Ukishampeleka kanisani na yule mtu awe anahudhuria ibada ili kusudi maombi yanayoendelea na yeye awe akihusika. Zile roho mbaya, zile roho za adui hazitakuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo
Kwako wewe alimkandamizaje mtoto?
yani ilikuwa ni kwamba tuliishi naye nikampeleka kanisani, lakini bahati mbaya yule binti alikuwa hataki kwenda kanisani. Nikawa namsubiri ndugu yangu ili kusudi aje amchukue amrudishe nyumbani kwao, kwa sababu kwangu mimi kuishi na mtu ambaye hahitaji kwenda kanisani ni swala gumu. Kipindi wiki hizo ambazo nilikuwa nasubiri ndugu yangu aje amchukue amrudishe mkoani, alipatwa na hali ya mapepo. Mtoto wangu mchanga akiwa amelala chumbani, alienda akamwekea mkono akamgandamiza. Nafikiri unavyozungumza kugandamiza, unaelewa, alimgandamiza mtoto, alipiga kelele, mtoto kachanga.
Mtoto kachanga huyo.
Hali ilikuwa mbaya na mtoto kapelekwa hospitali na binti alichukuliwa hatua. Lakini tukamstahi tu kwa kusema kwamba basi ngoja tumwache kwa sababu hali haikuwa ya kawaida. Lakini ilitupa hofu kidogo mpaka mtoto wangu mwingine ana miaka 4, tukampeleka nyumbani kwa mchungaji kwa ule muda yule binti alipokuwa nyumbani. Na tulifanya jitihada ya kumrudisha nyumbani kwao, si kwa sababu tulikuwa hatumtaki, hapana, ila ni kwa sababu alikataa maswala ya kwenda kanisani. Na ni swala ambalo ni gumu sana kuishi na mtu ambaye hataki Mungu. Halafu na mama yake alitamka kwamba mlikosea sana, mimi niliwahi kuzungumza, aliwahi zungumza na mume wangu akamwambia kwamba kama anasumbua huyo binti, kama anasumbua, maana alikuwa hataki kwenda kanisani, kama anasumbua mchukulieni shanga nyekundu na nyeusi mumvalishe,
Makubwa mumvalishe wapi?
avalishwe mkononi, ili kwa sababu alitambikiwa huku kwao kwamba anapokuja huku Dar es Salaam kufanya kazi asishiriki mambo mengine, awe anaabudu ile mizimu. Kwa ile hali ikatufanya sisi tukasema kwamba hapana, tukamchukua mtoto wangu mdogo mkubwa yule tukampeleka nyumbani kwa mchungaji, na huyu binti tukamtafuta sasa jinsi ya kumrudisha nyumbani kwao.
Maanake hapo kazi zilikuwa hazifanyiki sasa.
Hapo ilikuwa haifanyiki kitu, kwa sababu ndio maana ninaweza nikakwambia kitu kimoja, wewe unaisikia kwamba ni jambo zuri kabisa ukae na mtu ambaye mtaendana naye. Kama hataki ni vyema ukamwacha, kwa sababu unaweza ukaforce kukaa naye likaja jambo ambalo likakugharimu.
Shanga nyeusi na nyekundu.
Shanga nyeusi na nyekundu. Sasa hapo inaonyesha kabisa kuna ni mambo ambayo ya kimila, pengine si uchawi, lakini ni yale matambiko aliyofanyiwa, kwamba akiamini kwamba hayo yatalindwa huku mjini, atakuwa na ulinzi.
Ushirikina huo.
Sasa kwa wewe ambaye unamtegemea Mungu na ukaishi na mtu yuko namna hiyo, itakugharimu. Kwa hivyo wewe ambaye unatamani uishi maisha ya amani, uishi maisha mazuri, uishi na dada wa kazi, mchukue tu mpeleke kwenye maombi, kwenye watumishi wa Mungu akamwombee, na usiache kumpeleka, kwa sababu hata kama atakuwa na tabia tofauti tofauti zitarekebishika, kwa sababu tu yeye ni mwanadamu, lakini yale ambayo ni yanayotokana na shetani hayatakuwa pamoja naye.
Na umewahi kusikia mauzauza mengine ya binti ama uliwahi kuona?
Ya, kuna yapo mauzauza mengi tu ambayo yanaweza yakatokea, kama nishawahi kuzungumza sana kwenye redio mbalimbali. Hivyo nilielezea habari ya kitabu changu ambayo story hiyo ipo katika kitabu. Ni mambo mengi sana. Sasa tuliwahi kuishi pia na binti ilikuwa nyumbani kwetu. Alitutesa sana, maana huyo binti ni historia ndefu. Kwa hiyo huyo binti alitutesa mno. Ila ilikuwa chanzo cha yote, maana wazazi walikuwa bado hawajamjua Mungu. Alikuja akakaa kama binti, alikuwa na hali ya kubadilika. Alikuwa na hali ya kubadilika, alikuwa ananichukia kwa sababu nilikuwa nampenda Mungu. Lakini kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye ataweza akaforce kwamba tumpeleke kanisani, ni mtoto wa kwanza, nikaanza kutafuta watumishi wa Mungu. Nafikiri hata wewe mwenyewe unafahamu, nilishawahi kuzungumzia hilo. Nikatafuta watumishi wa Mungu na ile swala wakamchukua yule binti kumuombea, lakini alitamka akasema mimi nina nafsi ya chatu, sio mwanadamu. Kwa hiyo ninaweza kubadilika kuwa chatu kwa sababu mama yangu alinipata katika hali ya waganga, aliambiwa na mganga aende akatambike, aende barabarani, akachukue dawa, akaoge, akanipata mimi. Na mimi nikazaliwa kwa njia ya upepo. Kwa hiyo binti alielezea hivyo, na baada ya maombi kulikuwa na mauzauza mengi sana. Yaani ni story ambayo otherwise kama unaweza ukahitaji sasa utahitaji kujua undani wake, atafute kitabu.
Atafute kitabu. Kitabu kinaitwaje?
Kitabu kinaitwa Devil Within Church. Shetani Makanisani.
Kinapatikana wapi?
Kitabu ninacho kinapatikana Chanika, then unaweza ukanitafuta tu online kwenye WhatsApp nikakutumia soft copy.
Chanika.
Na pia ukitaka hard copy inapatikana, utaletewa. Ila soft copy nitakutumia kwenye WhatsApp na utaipata, na ni kwa gharama ndogo tu. Nilikuwa ninauza shilingi 5,000, lakini kwa sasa ninauza kwa shilingi 3,500. Na hiyo soft copy unaweza ukaprinti ukapata hata vitabu 20, 100, yani jinsi ambavyo wewe utakavyo kuwa na uwezo navyo ukafikishia watu wengine, ili kusudi watu wapate nini, maarifa mengi zaidi. Unaweza ukatafuta kwenye WhatsApp kwa namba 0623 80 71 79. Na pia kwenye kitabu hicho utajifunza mambo mengi ambayo yana shuhuda, ni mwanzo wa maisha yangu, mapito magumu ambayo tulipitia mimi na wazazi wangu, tukakaa tukalala kwenye maboksi. Na awali kabisa babangu alikuwa ana uwezo mkubwa, alikuwa tajiri, lakini hali ilibadilika na kuishi maisha magumu ya shida ambayo yalitufanya tunashinda na njaa, tunakula unga nusu, watoto 7 na wazazi wawili. Hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Tuliishi kwenye nyumba imefunikwa makuti, tukaitwa majina mabaya. Kwa neema ya Mungu ndani ya kitabu hicho utajifunza vitu vingi, kwa sababu hali ilibadilika. Na ninaweza kukusihi tu kitu kimoja katika maisha, usijifunze kumheshimu kila mtu, kwa sababu huwezi jua Mungu kamkusudia nini. Kwa unaweza ukamuona mtu yuko chini leo, lakini mbele ya safari wewe ukawa chini, yeye akawa ni mtu ambaye ameinuliwa.